Niliitwa nyumbani kwa mwenyekiti, na hapo nyumbani kwa mwenyekiti niliwakuta viongozi wawili wanaume wa chama, ambapo alikuwa ni ndugu Mustafa Muro pamoja na Hemedi Msabaha. Niliitwa nikaingia kwenye chumba ambacho mwenyekiti anakitumia kama ofisi. Sasa yaliyotokea humo ndani ni kama yafuatavyo. Niliombwa niwape simu kwa sababu kulikuwa na maongezi nyeti ambayo wasingependa, walidhani kwamba nikibaki na simu ninaweza kurekodi. Kwa hiyo mwenyekiti alichukua simu yangu akaiweka anapojua mwenyewe. Basi mimi nilijua ni kikao tu cha kawaida, sina hili na lile. Naambiwa kwamba kuna vijana ambao wanakutaka wewe katibu mkuu ujiuzuru, na wameshaweka petition, na hao vijana wameenda mbali zaidi, wametuma barua yao kwenye mitandao ya kijamii, nadhani ilikuwa ni Jamii Forum. Sasa kwa hali ya kawaida mimi nikiwa kama katibu mkuu nasema kama kuna tatizo lolote, si kuna nani, tuna vyombo vya ndani ya chama ambavyo tumejiwekea, kuna utaratibu ambao unafuatwa. Lakini hiyo haikutosha. Nikaambiwa kwamba ili kulinda reputation yako ni afadhali ujiuzuru, kwa sababu inasemekana hufanyi kazi zako vizuri na vijana hawaoni chochote unachokifanya. Na mimi nikawauliza, kwani kazi za katibu mkuu ni zipi? Ni uendeshaji wa chama wa kila siku, na kazi ambazo ninazozifanya mimi natimiza matakwa yangu kama katibu mkuu. Ninaitisha vikao vyote vya kikatiba, ninafanya management ya pale ofisini kama inavyopaswa. Lakini malumbano yalikuwa makali, na mbaya zaidi, mmoja wa wale watu wawili aliendelea na kuniattack kwa maneno makali ambayo ya udhalilishaji. Alafu nabaki unajiuliza, kama hii kitu ni nzuri, ina nia njema, kwa nini nimeitwa nyumbani kwa mwenyekiti mimi mwenyewe, kwanza nikiwa mwanamke, alafu pili wanaume wako watatu, ninashinikizwa nijiuzuru? Na hii issue ya mimi kufika mpaka hapa nilipofika, nilimuhusisha kila kiongozi mkuu wa NCCR-Mageuzi kwamba kuna jambo 1, 2, 3, 4, 5. Ninamshangaa aliyekuwa mwenyekiti anasimama with the audacity akisema kwamba kama niliweza kufanya hiyo tarehe 17, nimekaa mpaka huu mwezi wa 5 sijaenda polisi, hiyo ni jinai. Jinai ni jinai. Hata kesho naweza nikaenda polisi. Hata kesho naweza nikafungua mashtaka, kwa sababu jinai hata siku moja haifi. Jinai itaendelea kuwa jinai. Na ninamshangaa anasema kwamba maisha yake yako hatarini. Maisha yaliyoko hatarini ni ya mimi Martha Chiomba, katibu mkuu wa NCCR-Mageuzi, ambaye ni mwanamke, ninaundiwa magenge na aliyekuwa mwenyekiti wangu. Nimekosa kosa kupigwa na mawe, na nyewe waandishi wa habari mlichukua baadhi ya picha. Naambiwa kwamba mimi naweka magenge. Anayeleta magenge ofisini makao makuu ni mwenyekiti na magenge yake. Si Mbeya anaonekana ameshika mawe. Waulize walitaka kunifanya nini? Yale mawe yalikuwa yaniangukie mimi. Kisa nimefunga ofisi kwa mujibu wa makubaliano ya mkutano wa halmashauri kuu, ya mkutano wa halmashauri kuu uliofanyika tarehe 21, ambao na mkutano wenyewe ulikuwa halali, lakini kwa sababu ya matakwa ya watu binafsi ambao wanataka vitu viende wanavyotaka wao, visiende kwa mujibu wa katiba, hatuwezi kukubali. Nimeenda nimefunga ofisi, baadaye vijana hao walirudi, walibomoa mlango, wakaweka vitasa vyao wanavyovijua. Mimi nimebaki na funguo, siwezi kuingia pale ofisini kwa sababu wamefunga ofisi. Na wao ndio wanafanya fujo, wanatupiga. Kiongozi mmoja wa hapa mkoa wa Dar es Salaam alipigwa, na mimi mwenyewe nimenusurika kupigwa, nimetolewa hivi hivi. Alafu leo mwenyekiti anaogopa nini? Mimi ndio nahitaji ulinzi, kwa sababu mpaka leo ninavyowaambia waandishi wa habari, nyumbani kwangu sijarudi. Ninaishi kama nani sijui, nalala huku, nalala kwa ndugu huyu, kesho kutwa nalala kwa ndugu huyu. Ijumaa mfano mzuri tu, tunataka tuingie ofisini, lakini mwenyekiti alikuja na watu wake ndani ya gari na gari lingine na vijana wake, kisa tusifungue ofisi ili tukifungua afanye mambo yake.
Ya, tusijui yani alikuwa anatuterrorize. Sasa hivi kweli ndio tunasema kwamba NCCR-Mageuzi tuna utu? Hatuna utu. Utu unatakiwa uanze within ourselves, ndio tu spread nje. Kwa maana hiyo ninasema mwenyekiti asiseme kwamba life yake iko in danger. Siku ile natoka pale ofisini, alinifuata yeye na magari yake mawili, gari lake na vijana wake. Ikaenda mimi kukimbilia polisi kwa sababu Wasamaria mema ananipigia simu, katibu unafuatwa, niingia kwenye kituo chochote cha polisi. Na niliingia Central, mnaweza mkafuatilia. Bahati nzuri nikaenda nikamkuta mkuu wa upelelezi wa mkoa wa Ilala, na kutoka pale nilitoka na gari lingine na mkuu yule alinisindikiza nje, nikatokea mlango wa nyuma. Alafu yeye anakujaje anasema kwamba maisha yake yako in danger. Vitu vipo na mwenyekiti amesimamishwa, hajafukuzwa kama anavyosema wauni wengine, wauni wengine. Yeye ndio anatuletea uuni ndani ya chama, sisi sio wauni. Vikao vyote vilivyofanyika ni halali. Huwezi ukawa una postpone tu unavyotaka wewe, hamna. Na kwa sababu mimi sipelekeshi ovyo ovyo, nimegoma na lazima najua haki zangu. Najua hiki ninachokifanya ni kigumu sana. Siku yoyote mnaweza mkasikia nimekufa, nikapigwa risasi au nikafanyiwa chochote, lakini I'm ready for that as long as tunaweka misingi sawa iliyonyooka na tuwe na demokrasia ya kweli. Nimeamua kuja hii kuiweka hili swala wazi kabisa. Niko tayari kwenda popote. Niliitwa, nikashinikizwa kujiuzuru, hawakujali afya yangu. Na bado kwenye grupu la kada wa NCCR-Mageuzi nimetukanwa matusi yote yote ambayo mnaweza mkayasema, na nimepata kashfa nyingi. Ni vile tu ni mwanamke strong, mwanamke ambaye ninajiamini, ndio maana nimesimama hapa. Na zote hizo intimidation ni za kunifanya mimi nitoke nje ya reli. Siwezi kutoka nje ya reli hata siku moja. Tutaendelea hivi mpaka tutajua kwamba ukweli ni upi, na hata hivyo ukweli umeshajulikana. Kwa maana hiyo, nyinyi ndugu wanahabari, mimi naomba mnipelekee hizi habari hizi kwa Watanzania wote wajue chama kiko mikononi kwangu mimi. Martha Raphael Chiomba ninayoongea hapa ndio katibu mkuu wa NCCR-Mageuzi, na tumeshindwa kuingia ofisini kwa sababu ya wao kuleta uuni, ila tutaingia ofisini. Ninawaandikia barua ya wao kurejesha hizo funguo. Watakapokaidi kurejesha funguo, taratibu zingine za kisheria zitafuata, kwa sababu sisi sio watu wa kutaka kuleta ugomvi. Si hatutaki kupigana, hatutaki nini. Tutafuata taratibu zote na tutaona tutazipeleka, tutatufikisha wapi. Ni wahase sana wakina mama. Najua kuna wanawake wengi huko mitaani, kwenye makazi, kwenye nini, wanapitia wakati mgumu. Lakini ninawaomba taasisi zote za wanawake zenye kutetea haki za wanawake wasimame na mimi. Pale nitakapopuliza kipyenga ninaenda mahakamani, waje pamoja na mimi, tuwe pamoja. Kwa sasa hivi nina seek advice ya wanasheria, nitaangalia kitu gani cha kufanya. Lakini narudia tena, kamwe sikubali kudhalilika au kudhalilishwa.